UDA, lakini sasa kwa roho yake na watu wa Embu walikuwa na haja na mimi. Sasa tukaona sasa twende kwa chama inaitwa Democratic Party ambaye party leader alikuwa Justin Muturi, huyo sasa ndiye alinisaidia na chama yake nikasimama naye. Sasa wakati huo, sasa bahati mzuri nilikuwa na wasiwasi kwa sababu watu walikuwa wanasema wewe sunga sana, Mungu akusaidie huyu jamaa asiende kwa Azimio. Mungu akasaidia ule jamaa akaenda kwa Kenya Kwanza. Sasa hapo mambo ikawa tuko sawa. Mimi nilikuwa nafuata watu nikijifanyia na gari yangu. Gari yangu ni mimi nilikuwa driver, ni mimi nilikuwa kila kitu, but Mungu alinisaidia. Nikawa dakika ya mwisho hata wakati ule nilikuwa nawafuata. Sasa ndio siku moja hawa UDA walikuja Embu, ikawa nioni kama ni mtu, lakini Mungu akawagusa, watu wakapiga nduru. Nafikiri hata ulisikia hiyo maneno. Walipiga nduru mpaka sasa akauliza watu, "Wapi hiyo mnasema?" Halafu nikainua mkono, sikukubaliwa kuongea. Mambo ikageuka, tukaenda upande ya mbele na watu wakasema wananitaka. Hapo Mungu akagusa watu. Na ndio nasikianga mimi nasemanga Eli Mungu wa Ibrahim wa Isaka wa Yakobo. Sasa ikaendelea hivyo na mpaka leo na mpaka watu wakapandika mimi jina. Eli Mundigi tunaonanga. Kule Embu tunasemanga kava Mundigi tuonaga. Sasa mimi naitangwa Eli Mundigi tuonanga, ukisikia pile watu wasema kava Mundigi tuonaga. Sasa inaendeanga namna hiyo. Pia wakati nishinda sikusahau wale watu wangu. Kila wakati yote huwa natembea kule kwa makanisa, huwa niko na watu, nilikuja nikapandisha everyone, niko na mtu mmoja.
Familia haikuwa inaogopa unaingia siasa?
Dakika ya mwisho familia yangu haikuwa na shida, haikuwa na shida hata kidogo, kwa sababu njia ya maombi. Hakuna kitu ingefanya ile familia, njia ya maombi.